E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu vinazidi kuwahusu hawa macelebrity wakubwa sana kuweza kutokea hapa kwenye kiwanda cha Bongo Flava. Lakini pia bwana, hapa 255 wamezidi ku elevate kwa asilimia kubwa sana kwenye engo ya music na kuzidi kuwa wakubwa kila siku. That's why vitu ambavyo wanazidi kuvifanya bwana vinazidi kupokelewa kwa ukubwa sana na idadi kubwa ya watu, na wengi pia kuweza kuona kwamba kweli bwana wamekuwa ni watu ambao wana impact kubwa sana katika game, lakini pia wanazidi kuonesha ule ubabe wao kuzidi kuonekana kwamba ni watu ambao wanafanya kitu ambacho kinakuwa kina impact kubwa sana katika jamii kwa namna moja nyingine. So hawa bwana si wengine, ni moja kati ya familia naweza nikasema ambao of course wamekuwa wakiwa katika mahusiano pia ya kimapenzi so many times, lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo wamekuwa wakivifanya inside the ring, lakini pia na outside hii music au music industry kiujumla. So hii ikiwa inamhusu moja kati ya celebrity ambaye ni female na huyu si mwingine bali ni Zuchu ambaye of course katika engo ya music amezidi kuonesha ubabe wake mkubwa sana na azidi kukua sana katika engo ya music. Tumeona moja kati ya performance yake ya mwisho hapa ambayo ameweza kuifanya kule Zanzibar kwenye Kizimkazi, imekuwa ni moja kati ya performance kubwa sana na idadi kubwa ya watu wameweza kufurahishwa na burudani ambayo ameweza kuitoa au ile creativity ambayo ameweza kuionyesha pale, kuonekana kwamba dhahiri shahidi bwana, utunzi wake pia umekuwa ni mkubwa na ile talent yake imekuwa ni kubwa. That's why watu wakawa wanaimba neno kwa neno mziki wake, lakini nje ya hapo pia hata Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan bwana akaweza kuimba nyimbo zake ambazo Zuchu ameweza kuzicreate. Hiyo ni kitu kikubwa sana kiasi kwamba hata Zuchu akaweza kuiposti katika kipande cha Insta story pale, akiweza kudai kwamba ni jambo kubwa sana kwake kuweza kumnyanyua Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuweza kuimba nyimbo yake. Hiyo inamaanisha kuna jambo kubwa ambalo amekuwa akilifanya katika industry na inazidi kuacha alama kila siku. So hii bwana imezidi kumpa motivation kubwa sana kujihakikishia kwamba anazidi kuendelea kuhakikisha kwamba anatoa mziki ambao ni mkubwa au mziki ambao ni A class ili kuendelea kuleta ushindani mkubwa sana kwa namna moja nyingine. Lakini hii inazidi kumfanya pia kujikuta kwamba amekuwa ni moja kati ya maartist ambao wanaleta chachu kubwa sana katika game kwa kiasi kikubwa sana na ule ushindani, kwa sababu upande wa females pia ameonekana kwamba ni idadi kubwa, wengi wamekuwa wakitoa grade fulani ya mziki, lakini kuna wale majanti wawili wamezidi kusumbuana pale juu, kama vile nilizungumzia African Princess na Zuchu mwenyewe. So baada ya kutoka bwana kipande cha Kizimkazi kuweza kurudi hapa 255, ndiko ambako kuna gumzo ambalo ameweza kukutana nalo nyumbani kwake kwenye moja kati ya mjengo ambao amekuwa akiwa anatengenezea hits hapo, lakini pia amekuwa akihakikisha, naweza nikasema mitikasi yake inakuwa inafanyika katika namna ambayo inakuwa ni bora hapo. Lakini hapo ndipo ambapo amekutana na kitu hichi ambacho of course kimeweza kumvua, naweza nikasema kumuua vibe ile ambayo ametoka nayo Kizimkazi, kwa sababu kumbuka kwamba right now Diamond Platnumz hayupo hapa 255, ambaye huyo ni mpenzi wa Zuchu, na hilo tumekuwa tukiliona liko wazi na idadi kubwa ya watu imezidi kuwa ni ikiendelea kuliangalia hili penzi kwa kiasi kikubwa sana, wengi pia kuweza kuwachukulia kama ni role model wao kwenye swala hili la kimahusiano. So kutokana kwamba limekuwa lina fans wengi na right now tumeweza kuona kwamba ratiba ya Diamond Platnumz imekuwa kidogo tight. Tumeweza kuona kwamba right now yuko na show anaenda kuperform kipande cha Amsterdam, na kipande cha Amsterdam akishatoka basi anaingia kipande cha Sunam kwenda kuperform huko. So right now yuko kipande cha Amsterdam kwenye performance yake huko, lakini kuna taarifa ambayo mpenzi wake Zuchu ameweza kukutana nayo ambayo hii imeweza kufanya pia ajikute kwamba amekuwa katika bad mood kwa kiasi kwamba hata pale nyumbani kwake kumeweza kuwaka moto kwa kiasi kikubwa sana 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 sana. Hii ni kutokana na kwamba Diamond Platnumz ameonekana kwamba ameweza kutumia mafuta ambayo ameweza kumwathiri sana usoni mwake, na hii inazidi kumpa pressure pia kuweza kujikuta kwamba kwenye kuja kuperform show yake hii ya Amsterdam huenda basi akashindwa kuweza kuperform katika ile hali ya juu sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So imekuwa ni gumzo kweli kweli, na idadi kubwa ya watu imezidi kushangazwa na kitu ambacho kimezidi kutokea hapa katikati, kwa sababu inazidi kuonekana dhahiri shahiri kwamba kuna mambo mengi sana hapo. Kumbuka kwamba Zuchu naye bwana nyumbani kwake kumezidi kutifuka zaidi. Kumbuka kwamba right now yuko kwenye mapambano mazito kuweza kuhakikisha kwamba albamu yake anakwenda kuiachia very soon, ambayo of course anaweza kuonekana kwamba amekuwa akiarrange baadhi ya nyimbo, nyimbo gani itakuwa ya kwanza, nyimbo gani itakuwa ya pili na vitu kama hizo, kulingana na vibe ambazo anaziona ziko pale. Lakini nje Hapo pia kumbuka kuna ngoma ambayo ameweza kufanya featuring na Anjella ambayo of course anaamini kwamba hii ni ngoma ambayo amefanya kwa ajili ya kuhakikisha na support kipaji cha Anjella na kuweza kufikisha katika level fulani ambayo ni ya hali ya juu. Nayo hii bwana imeweza kushughulikiwa ili inatakiwa iweze kutoka kabla ya album kuweza kutoka. So right now bwana pako moto sana nyumbani kwake, ambako huku amekuwa akituliza asilimia kubwa sana madini yake yako pale na kuendelea kutengeneza vitu vingi sana ambavyo ni vipya, kuendelea kuleta burudani katika industry, kwa sababu biashara yake kubwa ambayo yuko nayo basi ni biashara ya music naweza nikasema, au muziki, ambao hapa bwana amekuwa akitoa burudani kwa idadi kubwa ya watu. So hii bwana imezidi kumfanya bwana kuendelea kuwa busy sana nyumbani kwake, na especially bwana hata mamake mzazi ambaye anaitwa Khadija Kopa alishaikiri kwamba Zuchu ni mtu fulani ambaye anatulia sana nyumbani, na anaamini kwamba akitulia mwenyewe basi anakuwa ni mtu ambaye ana madini mengi kuweza kutengeneza vitu na kuhakikisha kwamba kila kitu anachokifanya kinakuwa kinakaa katika namna ambayo inakuwa ni bora sana kila siku, na hili vibe ndilo ambalo linazidi kuongeza pia utofauti mkubwa sana katika kazi zake. That's why tunaona kuna ladha ya tofauti sana katika kazi zake na ile creativity ambayo ni kubwa sana. So hii bwana ni ile energy mpya ambayo ameweza kutoka nayo kutoka kule Zanzibar kwenye Kizimkazi, na baada ya kufika nyumbani tu Madale bwana ndipo ambapo amezidi kuendelea kuwa na pressure kubwa ya kuhakikisha kwamba mitikasi ya albamu yake inakuwa inakaa vizuri, lakini pia na mitikasi ya kutoa ngoma ambayo anamsupport Anjella inakaa vizuri, japokuwa amekutana na habari hizo za kuhusiana na Diamond Platnumz kuweza kuwa amepatwa na tatizo kama hilo. Vyote bwana vinazidi kumpa ile pressure na kujikuta kwamba nyumbani kwake basi hapakaliki kwa 100%, kwa sababu hiyo ni pressure hali ya juu, especially Diamond Platnumz ni mpenzi wake, lakini pia na upande huku Anjella, huyu ni mwanadada ambaye ana support talent yake kutokana na matatizo alionayo na vitu kama hivyo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.